We vipi? Mbona tupigia kelele? Eh?
Manta, kwani wewe ni nani?
Mimi si mkeo.
Yeah, Bless mzee wa madili vipi? Kama kawa mimi niko town. Eh. Ha? Dhahabu hizo napata wapi? Mgodini au kuna sehemu maalum ambazo zipo? Basi fresh, mimi niko town hapo kama hata kesho mimi niko poa tu, tuingie tu. Basi unajua mimi mtu na hata kesho fresh tu mimi naingia. Basi unajua mimi mtu wa kazi. Mi kazi kazi yani. Popote mimi kwenye hela mimi naenda. Sio dhahabu za majini hizo kaka. Ah, basi fresh. Hasa hapa cha msingi hapa, mimi kesho nitaingia hapo mkoani. Kifika hapo nitakufuata hapo kijijini kwenu, alafu tuingie katika hicho kijiji ambacho nimeniambia. Haina noma kaka. Fresh basi wewe panga kila kitu. Wewe si unakujua? Ah, basi unyama sana. Poa basi haina noma. Mimi naingia tu. Poa.
Habari yako Kaito?
Safi, kwema.
Salama tu.
Umenijuaje?
Nakujua vizuri. Wewe unaitwa Kaito, ni mtoto wa mzee Diwinge.
Ndio mimi.
Shida yangu nataka unipelekee mzigo wangu kanisani kwa mchungaji Longisho.
Sawa, hamna shida.
Sawa. Na pia nitakupatia kiasi kidogo kwa ajili ya usafiri wa bodaboda.
Sawa. 1000?
Yeah.
Sawa, hamna shida.
Na naomba uharakishe huo mzigo kwa sababu ni wa muhimu sana.
Sawa, hamna shida.
Ubaki salama.
Sawa, nashukuru.
Haya. Habari yako Kaito?
Safi bwana, kwema.
Salama. Vipi ule ujumbe wangu umeufikisha?
Hapana, sikuufikisha.
Sawa, tuachane nayo. Ule ujumbe ndio una maisha halisi ya mke wako. Mke wako ni mfu na yupo hapa duniani, lengo na dhumuni ni kulipa kisasi, na chakula chake ni damu na mifupa. Na safari yenu msiende.
Sawa.
Ubakiwe na siku njema.
Poa. Inakuwaje? Ile ile. Sasa mwanangu nataka utupeleke Dakawa. Kwa mzee Kopoka.
Baridi ni nne.
Basi oya tunachukua miwili au moja? Alida basi.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Msio na wasiwasi na utambua ujio wenu, babu aliniambia nije niwapokee. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru.
Haya, leta niwapokee. Leta nipokee begi. Leta nelo kaka.
Hamna, inatosha, mimi naweza kubeba.
Hapana kaka, leta nikupokee.
Hamna bwana, usijali, twende.
Haya sawa, karibuni sana.
Kwa nini leo hujala? Sina kuuliza wewe.
Sina haja ya kula, nimechoka. Kwa nini unanifanyia hivi? Nisije kwenda kuishi na mamangu. Naenda kisimani, mamangu anioni mimi. Mimi namuona mamangu anioni. Nahitaji kwenda kwa mamangu.
Sikiliza. Kwanza sitaki kauli kama hiyo. Nisisikie tena kuanzia hii leo. Nimekuleta huko kimapenzi na kupenda. Tena sitaki kuona ubaya wangu. Unijua kama ni nani.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana. Naomba begi kaka niingize ndani. Karibuni sana kina kaka.
Asante.
Asante.
Kaka zangu, babu ametoka, mida si mirefu atarejea.
Sawa.
Haya, jisikieni mpo nyumbani.
Sawa.
Haya sawa.
Vijana wangu mmekuja kamili?
Sisi tumekuja kamili mzee. Ondoa wasiwasi. Kila kitu kiko poa.
Basi kama mko kamili, sawa. Ila ngojeni chakula. Baadaye mwende mkalae gesi. Mpango yote nitafanya mimi.
Sawa, mimi nakuamini sana mzee.
Asante, asante.
Kimaso mpenzi wangu, Natamani kuimba wimbo mzuri kwa ajili yako, ila ninapoisikia harufu yako nawaza kukuambia jambo. Hebu njoo mpenzi wangu, njoo Kimaso.
Hata mimi nasikia furaha nikisikia sauti yako. Nipo hapa mpenzi wangu.
Tuachane na hayo. Natumai umepokea ugeni.
Ni kweli, hivi punde tu nimewaacha nyumbani.
Kimaso, huu ndio wakati wa kulipiza kisasi.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu.
Tumia ugeni huo huo kutimiza jambo letu. Mimi nipo nyuma yako.
Sawa, ndashukuru sana mpenzi wangu.
Mbwela. Dada mbona anachelewa sana?
Hebu jaribu kuwa na subira ndugu yangu. Kila kitu kitakuwa sawa. Shida yako nini?
Mazingira huku mimi bwana hata siyaelewi huku.
Tatizo lako wewe mwanaume mzima mwoga. Sasa ukuelewi vipi yani? Kumegeuka juu chini au chini juu?
Hamna.
Kumbe.
Yaani
Kina kaka karibuni.
Wa vipi kula?
Mimi niko fresh.
Fresh.
Mimi nimeshashiba, wewe tuendelee tu.
Unaona nikakula.
Sijakuja kwa ubaya. Nimekuja kukwambieni ule mpango wenu uwacheni, rudini mlipotoka, la sivyo kitachowakuta mtajua wenyewe.
Chiriku, nahitaji vijana 7 wa nguvu kazi.
Kwenda na wageni wangu kutafuta Ruby.
Pesa ipo.
Pesa haina tatizo.
Kwa kila kijana utanilipa shilingi 50,000. Na mimi pesa yangu ya udalali utanilipa shilingi 50,000.
Futa shaka la pesa, unapatiwa zote.
Sawa.
Nimekuchoka mimi, nimechoka haya maisha. Naomba nipeleke nyumbani kwetu. Nahitaji kwenda kuishi na mama yangu. Maisha gani haya? Kila siku unaniingilia kilazima. Nimechoka.
Sikiliza, sio kama unavyonifikiria. Leo nimekuja kivingine, nimekuletea dawa.
Sina shida na dawa yako, nahitaji kwenda nyumbani kwetu.
Makota, Kupoka, ule mzigo uko tayari. Nitakukabidhi kijana wangu akakukabidhi mzigo wako, ila pesa zangu zio taslimu.
Pesa sio shida. Nahitaji mzigo uliokuwa mzuri. Sio kama mzigo wa kwanza. Kuna majeraha mengi, umenitia hasara. Na biashara ikiendelea hivyo tutaivunja biashara mimi na wewe.
Sikiliza, nikutoa wasiwasi, mzigo uko safi.
Makota.
Naam.
Mzigo haupo, umepotea.
Inaweza vipi mzigo potee?
Sio makosa yangu, nimeukuta tu haupo.
Njoo hapa.
Eh?
Njoo.
Vijana wangu, msiwe na wasiwasi, kuweni na amani na utulivu. Ndani ya msitu wangu hakuna nyoka wala binadamu anataka kuzuru nyinyi wala mnyama. Nyinyi mtapita kulia na nyinyi mtapita kushoto, sawa? Twendeni tukafanyeni kazi.
Marichui.
Vipi? Vipi? Manta vipi, mbona unanishangaza?
Nini kilichonikuta huko?
Nini?
Hivi unajua nimemwona mwanao?
Mwanangu?
Ndio.
Mwanangu nani?
Mwanao huyu Marichui.
Marichui nilishazika Mata. Mwanangu mimi nilishazika. Umemwona wapi Marichui? Umemwona wapi?
Marichui huyu mwanao nimemwona msituni na nilivyomwona ghafla kayayuka.
Hapana. Hapana Manta. Marichui nilishamzika muda mrefu. Umemwona wapi?
Nimemwona msituni, mimi nakwambia kweli.
Hapana. Hapana Mata, hapana, hapana, usiniongope. Marichui mimi nimemzika. Wewe umemwona wapi Marichui Mata? Umemwona wapi?
Mimi ndo nakwambia ukweli, nimemuona.
Sawa. Ngoja nikaongea na nani? Na Chiriku.
Kuwa makini katika hili, maana ni jambo nzito sana.
Mimi ndawasaidia kutoroka hapa. Ila na jambo moja tu nataka mnisaidie, sawa?
Kumbuka kazi yetu hii mpaka tumtoe mtu mmoja sadaka. Bila kutoa sadaka hatupati chochote.
Hilo nalijua.
Unajua?
Kwa hiyo tunafanya hivi.
Mtoe mmoja sadaka ndio tufanye kazi nzuri.
Sawa, subiri basi.
Haya.
Au njoo.
Kwa nini umemuua mwanangu na mdogo wangu?
Mwanao kweli nimemuua kwa sababu nampenda na mpaka hivi sasa ninaye mwanao. Lakini mdogo wako umemuua mwenyewe.
Kivipi?
Kumbuka siku nilikupa dawa.
Mdogo wangu.
Dada. Mimi siponi.
Hapana mdogo wangu, utapona, usiseme hivyo.
Dada, mimi siponi, niache tu dada.
Usiseme hivyo mdogo wangu, utapona tu. Usiseme hivyo. Embo basi subiri nikugeni. Kunywa dawa kwanza. Kunywa dawa.
Dada, siponi mimi niache.
Hapana, usiniambie hivyo. Kunywa dawa kidogo. Kunywa. Utapona mdogo wangu. Umesikia? Usifanye hivyo mdogo wangu. Usifanye hivyo. Mdogo wangu.